Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa baada ya Paula bwana kuwa ameandika ujumbe jana kwenye akaunti yake ya Snapchat kwamba kipindi ameingia kwa mara ya kwanza leba. Kipindi ameingia kwa mara ya kwanza leba. Na by the way ndo mtoto wake wa kwanza. Paula anakwambia kuna watu wanasema eti oh, mimi bwana nishaga pigwa njaa. Paula anasema aha, hiyo sio njaa. Anakwambia kwamba nyie wote hamjui nini maana ya njaa mpaka pale utakapoingia leba au mpaka pale mtakapoingia leba. Anasema na hauwezi kula chochote mpaka mtoto atoke tumboni, ndo agizo la daktari. Kwamba bwana nyie wote hamjui nini maana ya njaa. Anasema mpaka pale mtakapoingia leba ni kwamba hauwezi kula chakula mpaka mtoto atakapotoka tumboni. Sasa Paula anakwambia alipigwa njaa mpaka akachanganyikiwa, lakini sharti ni moja tu, hakuna kula chakula mpaka mtoto atakapotoka tumboni. Ambako huyu hapa amekuja na kusema kwamba Mama Amara anasema Mama Amara anawafunda kuhusu leba. Anasema ukiwa na uchungu hata njaa ikupige vipi, huli hadi kifaranga kitoke tumboni. Anasema kwamba tutakoma kashazaa, basi kila siku anatupa darasa. Huyu akaja akasema kwamba kama unasubiri kisu ndo huli. Anasema kwamba aseme theater sio leba. Aseme theater sio leba. Manake huyu hapa anasema Paula hakuingia leba. Paula aliingia theater. Manake alienda kufanyiwa upasuaji na sio kuingia kwenye chumba cha kujifungulia kwa kupush leba. Na huyu akaja akasema kwamba wacha tufunde mashangazi zake. Huyu akaja akasema unyago unyagoni. Huyu akaja akasema anajiita Rise amekuja na kusema kwamba kwa nini Hamira badala ya Amara. Huyu akaja akasema kwamba jina lake la ubatizo hilo. Huyu akaja akasema kwamba du, kwani huyu kweli alijimanua? Manake watu wanauliza kwamba kwani huyu pia Paula alijimanua, manake alijifungua kwa kawaida, alipush. Alipush au la? Manake watu wanataka kupata majibu kwamba bwana Paula pia alipush au yeye alipasuliwa. By the way, yeye kupush kwa mujibu wa watu, manake yeye hakupush, bali yeye alifanyaje? Yeye alipasuliwa, fanyiwa operation. So ndio hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtoto sasa anataka kutupanda kichwani. Eti huyu mtoto anataka kutupanda kichwani. Haya bwana. Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba eti na sisi tupate mimba tukatotoe. Huyu akaja akasema pia kwamba anapenda kula hadi anasikia njaa wakati ana uchungu du. Kwamba bwana Paula anapenda kweli kweli kula kama hadi anasikia njaa wakati ana uchungu, hiyo ni balaa. Akaja akasema kwamba kweli kabisa sikula mimi na sikuwa na hamu ya kula. Akaja akasema kwamba du, ila reba pasikie tu kwa jirani. Akaja akasema jamani, sitaki shule. Ameandikiwa na nani hicho Kiingereza? Huyu akaja akasema pia kwamba acha kuwa mpweke wewe, njoo pate mahusiano serious na ukweli kabisa, uhakika wa mke au mume sahihi yupo kwa ajili yako. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema nafuu yake yeye anasikia njaa, sisi wengine hata njaa husikii. So huyu hapa anasema kwamba uchungu ukianza kukupiga anakwambia kwamba hata njaa husikii. So yeye Paula inakuwaje anasikia uchungu alafu yuko anasikia njaa. Huyu akaja akasema pia kwamba labor pain gain ambayo aliipata huyo Mtanzania mwenzetu. Huyu akaja kwamba labor pain gani, alikuwa anamaanisha hivyo, hasa ameandika labor pain gain. Labor pain gani ambayo aliipata huyu Mtanzania mwenzetu, akaweka emoji ya kucheka. Jana akaja akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema Paula njoo umsikilize huyu.
anavyoharibu jina la mtoto wako, anamuita Amara, anamuita Amira badala ya Amara. Huyu akaja akasema du, eti kifaranga. Huyu akaja kwamba mbona mimi nilikula tena nilikula huku naumwa. Anasema we atupishe huko. Huyu akaja akasema kwamba mbona kumanua. Huyu akaja akasema pia kwamba Joyce Maganga amekuja na kuweka tu emoji ya kucheka. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, Paula yeye ni kisu, ndio maana anasema ni marufuku kula. Huyu akaja akasema kwanza nilishangaa sana, mbona naumwa sana na hawanipi dawa wakati pale ni hospitali. Nikasema wanataka nife hawa, ndo nikasikia manesi wazembe kweli. Ndo nasikiaga manesi wazembe kweli kweli. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema pia kwamba ulikuwa bado litoto, uchungu dawa yake ni kuzaa. Huyu akaja akasema kwamba mtoto wa kwanza sielewi, mimi nilikuwa najua ukifika tu hospitali unaambiwa sukuma, unapewa mtoto. Nikafika nikakuta kumbe sio sukuma tu, ni sukuma wiki. Hawa ni wanawake ambao wanazungumza kuhusiana na mateso ambayo wanayapata kipindi cha kujifungua. Ndio maana watu wanakwambia mheshimu sana mwanamke kwa sababu ana mtihani mgumu sana katika maisha yake, katika issue hiyo ya kujifungua. Mtihani mgumu sana ambao kushinda ni mpaka uwe ni mwanamke shupavu kweli kweli. Lakini kama usipokuwa mwanamke shupavu, usipokuwa mwanamke ngangali, basi chochote kinaweza kikakutokea. Ndio maana unaambiwa mheshimu sana mama yako, kwa sababu yeye angelileta uzembe kidogo tu, huenda tusingelikuwa na wewe duniani. Mheshimu sana mama yako. Ndio maana nakwambia kwamba kwa wale wa Kristo, moja kati ya amri ambayo ina hukumu yake imetolewa pale pale. Sio kwamba eti mpaka usubirie juu mbinguni ndio utaenda kufanyiwa hukumu. Hukumu ya kuheshimu baba na mama yako, matokeo yake au tunasema amri ya kuheshimu baba na mama yako, matokeo yake au majibu yake unayapata hapa hapa duniani. Sio kuiba mpaka usubirie juu mbinguni ukahukumiwe. Ile wanaita wanasema, lakini ile amri matokeo yake ni hapa hapa duniani, kwamba heshimu baba na mama yako upate siku nyingi za kuishi duniani. Manake ni amri ambayo ina tokeo lake tayari na linafanyika hapa hapa duniani. Heshimu baba na mama yako, unaishi miaka mingi duniani. Dharau baba na mama yako, unachapa mwendo haraka sana duniani.
The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.